Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma imefanya msako wa kuwakamata wazazi, walezi, watoto pamoja na watu wanaowatumikisha watoto shambani badala ya kuwapeleka shuleni. Na hii ni operesheni ambayo imefanyika katika kijiji cha Chengena kama anavyoeleza Mawazo Mwaijengo.
Na huku ni mashambani, ni katika kijiji hiki cha Chengena hapa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, ambapo wapo baadhi ya wazazi ambao wanaamini kwamba mtoto hapaswi kwenda kwenye shule za serikali isipokuwa atafundishwa kupitia wazazi wao, wakiamini kwamba Biblia ni kila kitu. Kwa hivyo msako wa leo ni kuhakikisha watoto wote ambao walitakiwa kuripoti shuleni wanaripoti shuleni.
Ndiyo,
Kwa sababu sasa hivi watoto wote wako madarasani na wote wanatakiwa kwenda kuripoti.
ndiyo, ndiyo.
Ina maana kisheria huyu unamnyima haki yake ya kupata elimu. Sasa wewe utusaidie, kwa sababu hii ni haki yake ya kimsingi, na ndio maana si serikali tuko hapa kujiridhisha kwa nini haendi shule.
Hapana, mtoto yuko shule, sio kwamba haendi shule, ila katika shule ambayo mtoto yuko nayo sasa hivi ni shule ambayo Mungu ananiruhusu mtoto nimfundishe.
Shule ipi sasa? Tusaidie, shule ipi ambayo ni ipi? Haya, imesajiliwa kwenye mtaala wa elimu na kadhalika, utusaidie,
Ndio maana nimesema kitu mama, najua unanipenda sana, ndio maana unanihoji yote haya na unanipatia nafasi ya kuzungumza.
ndio tusaidie kutuelewesha.
Dakika 2 au 3 za mazungumzo yangu huenda naweza nisieleweke.
Wewe Yesu unajua wakati gani anarudi?
Nafahamu ni kweli.
Ni lini anarudi Yesu?
Hajatuambia siku na saa, lakini
Hajakwambia. Sasa kwa nini huo muda usiache huyu akapata haki zake za msingi?
mama, uhusiano wa Mungu na mtu,
Nijibu tu. Sasa hayo maarifa atayapata vipi kama maarifa hata ya kusoma na kuandika hayajui?
ndio Yesu anasema yeye ndio chemchemu wa maarifa yote.
Eh?
Kwa hiyo hata dunia tulionayo leo hii tulionayo, pasipo Mungu haiwezi kusimama.
Mimi sasa nikusaidie, labda tu nikupe mfano. Nyinyi, kwa hiyo wewe ni mfano wa Sabato Masalia. Unakumbuka wakati ule nyinyi wa Sabato wa aina yako mlienda kiwanja cha ndege mkisubiri Yesu alete ndege, si ndio? Ili mwende Israel.
Ni tofauti mama.
Eh? Si ndio hao hao?
Ndio, hapana, sio hivyo.
Ina maana uelewa ndio wa namna hiyo.
Tunajua ni kweli mtoto anaweza akaenda kule, lakini mimi kama mzazi na hatia mbele ya Mungu kwa ajili ya mwanangu katika kumlea katika maadili ya Kikristo. Kwa sio kwamba hayuko shuleni, yuko shuleni, ila sasa kwa sababu watu wanasema shuleni lazima aende kule kuungana na wenzake, ndio maana wanasema kwamba hayuko nini shuleni. So kuna wakati mtu anaweza akasema kwamba tunamkosesha haki yake, lakini hatujamkosesha haki kutokana na maadili ya Kikristo ambayo mtoto anatakiwa alelewe.
Nyinyi ndio mnaopotosha watu. Haiwezekani rais huyo ambaye ameteuliwa na Mungu, Mungu kamwekea kampaka mafuta kuwa rais, anatoa fedha kwa ajili ya kujenga madarasa ili hawa watoto wasome kwenye mazingira mazuri, tena madarasa yenyewe ya kisasa kabisa. Alafu wewe unaamua kwenye halmashauri ya kichwa chako kuamua mtoto asiende shule kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, kwamba unamwandaa mtoto kwa ajili ya kufanyeje? Kumpokea Yesu. Au ufahamu hata kwenye mistari kwamba watoto wameambiwa waacheni watoto waje kwangu kwa sababu ufalme wa mbingu ni wa kwao. Hebu OCD twende nayo, asitusumbue.
Lakini akitoka hapa anaendelea na msako huu katika mashamba mbalimbali, na sisi tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea na hatua zile ambazo zitachukuliwa kwa pamoja. Lakini kwa sasa hivi ni hayo yaliyojiri kutoka katika mashamba haya kijiji hiki cha Chengena hapa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma. Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News.